Simulizi Nyayo za Marehemu. Sehemu ya kwanza 01. Mtunzi Bonipate Mking. Anza nayo. Msomaji wa simulizi zangu, kama kweli unapenda simulizi za mtunzi wako Bonipate Mking, basi kumbuka kutoa sapoti yako ili upate mwendelezo wa simulizi hii. Subscribe. Loading. Ilikuwa ni asubuhi na mapema ndani ya kijiji kimoja kilichopo Bariadi. Kijiji hicho kilijulikana kwa jina la Wagiza. Kilikuwa ni kijiji kidogo sana na chenze nyumba za nyasi kibao. Moja kwa moja mpaka kwenye nyumba moja ya nyasi ambapo alionekana mwanamke mmoja wa makamo pamoja na mtoto wake mdogo wa kike aliyeitwa Makoe. Kiukweli Makoe na mama yake walionekana wenye furaha sana, kwani asubuhi ile kwao ilikuwa ni kama baraka kubwa kwao, kwani ilikuwa ni asubuhi ambayo kwao walikuwa na ugeni, ambapo alikuwa akirudi nyumbani kijana wa mama yule ambaye ni kaka yake Makoe. Basi pilika za hapa na pale ziliendelea huku wakiandaa chakula pamoja na matunda, kwani walijua fika kwamba mgeni wao ambaye ni Isakwe atakuwa amemiss vitu hivyo, kwa sababu ilikuwa ni muda mrefu tangu aende shuleni mjini. Basi baada ya muda wa kama masaa matatu ndipo mgeni alipowasili nyumbani. Basi ilikuwa ni tamaduni na mila kijijini pale, iwapo mgeni aliondoka muda mrefu kijijini pale walikuwa wanakesha wakicheza ngoma na michezo mingine kufuatiwa. Basi usiku ule ulikuwa ni usiku wa kujirusha mpaka kieleweke, kwani vijana na baadhi ya wazee walikuwa kwenye sherehe ile. Basi Isakwe naye alijichanga ndani ya umati wa watu ili kuonyesha kwamba bado anakumbuka vizuri mchezo wa ngoma, lakini pia kijana huyo alionekana ni mtanashati, kwani alikuwa ni msafi na wa kuvutia, kwa sababu alikuwa ametoka jijini Dar es Salaam kwa wajanja, hivyo hata mwonekano wake ulikuwa vizuri sana. Hivyo asilimia nyingi mabinti wengi jicho lilikuwa ni kwake tu. Dada Angel. Naam. Twende nyumbani, usiku umekuwa. Subiri kidogo mdogo wangu, una haraka gani bwana? Kama huendi minaenda, nahisi usingizi. Aya, tangulia, nitakuja lakini mpaka nihakikishe Isakwe na mnasa, kwani nampenda sana. Aliongea binti mmoja na mrembo pale kijijini, jina lake alijulikana kama Angel. Basi mdogo wake aliondoka pale kwenye ngoma na kubaki mwenyewe. Basi ngoma iliendelea na watu walikuwa wakiselebuka kama kawaida, lakini timbwili lilikuwa ni kwa kijana Isakwe, kwani kila binti alikuwa akitaka japo acheze naye. Basi walicheza ngoma mpaka Angel alipobahatika kupata nafasi ya kucheza na Isakwe. Kipindi wanacheza Isakwe na Angel, basi hapo ndipo Angel alivyopata nafasi ya kueleza hisia zake kwake, kwani alikuwa ni kijana ambaye aliweza kumpenda ghafla tu. Isakwe naye hakuwa na usumbufu sana, kwani kwake yeye alikuwa akiona ni kama bahati kubwa kutongozwa na mwanamke. Alikuwa amezoea Dar wanawake wa maringo mengi na nyodo. Basi hatimaye palikucha siku nyingine ambapo ilikuwa ni asubuhi na mapema, Isakwe akiwa bado kalala mara yake alimwamsha, kisha wakasalimiana na hatimaye walitoka nje mpaka sehemu ambayo ilikuwa imewashwa moto kwa ajili ya kuota ili kuondoa baridi. Mwanangu, unajua kwamba bibi yako alikufa kifo cha mipango ya binadamu na sio Mwenyezi Mungu? Kivipi mama? Bibi yako aliuawa na wachawi na mpaka sasa hivi yupo anaishi. Je, uwezekano wa kumsaidia upo mama? Ndio upo, lakini itakuwa ni kisanga kikubwa sana. Kabla mama na mtoto wake hawajaendelea na stori, mara ghafla ulitokea upepo mkubwa wenye vumbi ya kutisha. Mama na mtoto walibaki midomo wazi. Mara ule upepo ukaja na kupotelea pale walipokuwa wamekaa, kisha akatokea Angel akiwa ndani ya mavazi ya ajabu, kwani alijifunga nguo nyeupe kifuani huku kashikilia ungo mikononi mwake pamoja na ilizi kubwa shingoni mwake. Taratibu alianza kuwazunguka pale walipokuwa wamekaa. Baada ya muda alisogea mgongoni kwa kijana Isakwe ambaye alimtongoza na akakubali ombi lake. Baada ya mama yake Isakwe kuona upepo ule, aliamua kuanzisha mada nyingine huku akimkonyeza Isakwe, lakini Isakwe alikuwa haelewi, hivyo mama yule aliona Iwapo angejichanganya kidogo tu kifo kilikuwa kinamhusu. Mara Angel anachomoa ilizi toka shingoni mwake. Ndo kwanza tunaianza hivyo ifutayo itakuwa ndefu, lakini pia kumbuka kwamba sapoti yako ndo itafanya nilete sehemu ifutayo.